Yaani nimeongea mpaka nimechoka.
Nisamehe basi. Ila naomba usinifukuze saa hizi.
Sikiliza bwana, wewe usitufanye sisi hatuna akili. Sawa. Hapo mimi na
Kila nyumba
Kaka basi
niache kwanza, niache
ina
bwana, hebu
dada.
historia, kila familia ina siri.
hasira zako bwana, ni utoto huo. Atakuja kuacha tu bwana, mwache.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka.
Yaani nimeongea mpaka nimechoka. Kila siku naongea masuala ya watu kuondoka na funguo humu ndani, lakini anaingilia huku inatokea huku.
Mbona upo hapa sasa?
Ina maana wewe funguo una?
Funguo mimi sina. Eh?
Kama huna basi anao mwenzako.
Ah. Mimi ndo habari hizo sizipendi mimi.
Mimi nimeshaongea mpaka nimechoka. Funguo nitembee nao mwenyewe. Sijui nani kachukua funguo.
Na ndio maana mimi kila siku nasema tuchongeshe funguo, kila mtu abaki na ya kwake bwana. Mambo gani sasa?
Funguo moja hiyo hiyo.
Funguo moja kivipi? Wewe unaona la kujicholesha kama hivi au sio?
Wa kwanza kufika hapa sasa hivi na?
Si wewe?
Sasa si ningekuwa nishafungua.
Ah, sasa wewe inaonyesha kabisa wewe umelizika kujicholesha hapa, kila mtu akuoneone. Baada ya kuingia ndani ukae ndani, unakaa barazani. Eh, si umelizika? Ndio maana mimi nasema tuchongeshe funguo, kila mtu abaki na ya kwake.
Funguo moja.
Kwa mwanangu tunabishana.
Wewe unapenda kubishana?
Achana na miaka babu.
Je, vipi? Mbona mko?
Na ile funguo iko?
Funguo? Funguo ipi tena?
Funguo hapa. Eh, nilisemaje kuhusu kuondoka mtu na funguo hapa? Funguo iko wapi?
Funguo gani? Mbona mimi sina funguo?
Wewe usitufanye sisi hatuna akili. Sawa? Wewe tugee hiyo funguo tuingie ndani. Maana tumekaa muda mrefu sana hapa mpaka tumechoka. Tumejicholesha wewe hapa, kila mtu anatuonaona tu. Kumbe funguo unayo wewe. Unatuuliza sisi kwa nini mpo hapa? Ndio maana mimi nasema siku zote tuchongeshe funguo. Haya mambo ya kucholeshana choleshana nje kila saa mimi sitaki bwana. Nimeshachoka. Kila mtu abaki na funguo yake tu. Ah. Unatuchanganya bwana.
Hebu njoo kwanza. Hiki nini sasa? Funguo eh? Ya Mungu.
Ha?
Funguo sio kwa bahati mbaya mtu.
Oya wewe. Yaani mimi umenicholesha muda wote nakaa hapa kumbe funguo unayo wewe. Nilembe na musu.
Hata muda si mrefu. Unafikiri?
Muangalie vile. Sura kama dada yako.
Ah, kaka nao umeanza.
Shenzi huyu hana adabu. Ndio mimi umenigandisha wewe.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Baada ya wazazi kuondoka, tulibaki na nyumba yao.
Babe, unajua nini?
Niambie.
Natamani hata ufike nyumbani.
Sure.
Yeah.
Haya, ngoja tuone.
Kuna vitu havijakaa sawa, ila vikaa tu sawa fresh.
Mambo hayo yatakaa sawa mpaka lini?
Si unajua mambo yangu ya muziki.
Basi niambie hata kidogo.
Nyimbo moja. Wewe mwenye kisura cha upole, rangi unaoga maziwa, usije ukaniacha lole, kama ni ugonjwa nitazidiwa, huwa nataka wanipole, iki chakula watapaliwa, acha nikuite mwenda pole, nikuite twiga mangamia.
Umeimba vizuri.
Umependa?
Kwenda kwa
Tuondoke.
Kila nyumba.
Wewe Abdulsoni. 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 Wewe ujue dogo, mimi nitakuja nikupige ujue. Fungua mlango, acha ujinga ujue. Abdulsoni. Hajielewi kabisa. Jana najua kabisa sisi tuko ndani. Hapo anafunga mlango, maana yake nini?
Vipi wewe, una shida gani lakini eh? Una shida gani nakuuliza? Eh? Una shida gani wewe? Eh? Unaondoka unafunga mlango. Una kichaa? Eh? Yaani mbona sikuelewi mtoto mwingi, yani utakuwa lini mdogo wangu lakini wewe unakuwa lini? Abdulsoni. Nikupendeje wewe lakini? Mambo gani haya? Kila siku nakutetea wewe, kila siku unafanya mambo maovu ni wewe, mambo ya kijinga ni wewe. Badilika basi mdogo wangu. Eh? Utanifanya sikupende na mimi sasa. Au upendo wangu kwako ndo unafanya ni unitese au ututese ni utufungie milango kwa sababu gani hivyo lakini?
Unajua sister, malezi unaomlea huyu ni ya kimama mama. Na ndio maana anatupanda sisi kichwani. Kwa sababu gani? Haiwezekani afunge mlango hali ya kuwa sisi tupo ndani. Aende akazurure wewe. Muda anaojisikia yeye kurudi ndo arudi aje atufungulie. Hizi si dharau hizi.
Ndio maana nimewaambia mkatafute nyumba za kupanga huko mkapange. Mshakuwa watu wazima, hii nyumba imewachoka, haiwataki, ondokeni, hamuhitaji. Sasa mnataka nini?
Huyu punguani eh? Huwezi mwamwa eh? Hamna kitu humu, hamna kitu.
Leo hii unaongea maneno hayo wewe.
Waona?
Wewe kama nani?
Hapo wewe mimi na niache kwanza, niache dada.
Kaka basi. Bwana, hebu kachukua bidhaa zako bwana, ni utoto huo. Hebu mwache bwana, mwache.
Sister, ungeniacha kidogo tu nimnyoshe mtoto huyu. Haiwezekani tu atutese kiasi hiki bwana. Mambo gani tunaleteana?
Yaani mimi ninachanganya.
Ah. Ujinga tu. Mnaendekezana upumbavu upumbavu. Mtajua wenyewe bwana.
Kila nyumba ina historia, kila famili ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaona.
Umeonaje lakini lile biti lile alilotengeneza nakupa vibe?
Ah, ile biti sio poa.
Naomba sana, uwezo wako ni mkubwa. Hakikisha unaandaa mistari ya kutosha iliyojaa, tupasue anga. Si unanielewa?
Yeah, ile lazima nilitendee haki manager. Wewe usiwaze kuhusu hilo.
Okay. Basi time yangu ni ndogo, kuna maana natakiwa nielekee sasa hivi. Lakini kuna jambo ningependa kuzungumza naye. Dada yako alinicheck na akaniambia kuwa unakwaza ndugu zako. Na kwa nini kila siku unakuwa ni mtu wa kutofautiana na ndugu zako? Unaondoka na funguo. Ya unafunga nyumba unaondoka na funguo. Na hujali kabisa kama una ndugu zako. Why?
Manager, Kuhusu masuala yangu mimi ya nyumbani, achana nayo. Yaani mimi kuhusu sijui wale wakikwambia sijui funguo, sijui kukwambia nini, achana nao kwa sababu mimi kwenye mziki kama hivi siwezi nikakuvunjia heshima hata mara moja. Kwa hiyo vitu kwa nyumbani kama vile sometimes unavipotezea.
Lakini kumbuka kuna leo na kesho. Unaweza ukapata na tatizo, ndugu zako ndio watu wa kwanza kukusaidia. Sasa unavyowafanyia mambo ambayo sivyo, haileti picha nzuri hata kwao. Kesho likikuta tatizo, ni nani atakusaidia? Abzon, katika kila jambo lenye mafanikio, ukitaka ufanikiwe ni lazima pia uwe na nidhamu, kuwaheshimu wale watu wa karibu yako, wale watu wa karibu, hasa ndugu zako pia na majirani. Kwa hiyo ni lazima utengeneze nidhamu ili unapofanya jambo lako pia wawe wa kwanza pia kukusupport. Unapokuwa huna nidhamu pia inaleta picha mbaya na haileti uhai kwenye mziki wako au sanaa yako. Si unaelewa?
Manager, mimi naona tuachane na hizo mada. Kama kikubwa biti tayari lipo pale, sio swala. Mimi nitaliandikia afu nikiwa fresh nitakucheck.
Kama kuna lolote, kama kuna makosa, angalieni namna ya kuamaliza basi. Ishi na ndugu zako vizuri, mwelewane.
Basi fresh tutawasiliana.
Basi hamna noma.
Pamoja.
Kila nyumba ina historia.
We Briama, hem kaa chini hapa tuongee. Hivi Briama, wewe unanichukuliaje mimi?
Wewe ni dada yangu, alafu ni kwa nini unaniuliza swali kama hili? Unamaanisha nini?
Wewe unanichukuliaje mimi? Saizi ndo unarudi. Ah, unatoka wapi mwenzetu?
Nimekuwa kambi kwa muda mrefu. Nilikuwa nimeenda kusalimia marafiki zangu.
Briama, hivi unakumbuka nilivyokutoa huko, nilivyokuleta hapa nilikwambiaje? Nilishakwambia mambo ya kuigiza na ndani kwangu mimi ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kama unataka mambo yako ya kuigiza hapa ndani kwangu, ufanye na kuondoka. Sijui unanielewa? Mimi sio mwendawazimu. Mimi na akili zangu timamu kabisa. Nimeshakwambia kabisa mambo ya kuigiza na nyumba yangu mimi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hivi dada, unasikia unachokiongea kweli? Au mradi tu ujisikie umeongea umefurahisha nafsi yako? Hivi umenitoa kambi, umenileta hapa kwako, ukitaka nije nikusalimie. Leo unanitamkia maneno magumu kiasi hicho. Unamaanisha nini?
Lakini pia nilivyokutoa kambi, wakati nakuleta hapa nilikwambia kwamba mambo ya maigizo sijui, mimi siyataki. Sasa huo ujinga unaoniletea huo mimi siutaki. Usinione mimi kwamba eti tunalingana kimo, mimi ni mkubwa tu, mama yetu tu ndo alituzaa hivi na hivi.
Dada, ni sawa. Wewe ni mkubwa najua. Ndio sababu ya kukatisha ndoto zangu.
Ndoto. Hivi wewe una ndoto yoyote kweli wewe? Sasa nisikilize, mambo ya ndoto, mambo ya nini mimi siyajui. Ila ninachokwambia, tena leo ndo imefika tamati. Hapa ndani kwangu mimi sikuhitaji tena, nimechoka Briama. Hata kama mimi na wewe tumezaliwa hivi na hivi, lakini mimi nimeshakuwa mkubwa tu. Kwa sababu mimi ndo nimetangulia kuliona jua ndo ukafuata wewe. Sasa kwa nini mimi nikiongea kitu wewe unisikilize?
Kwa hiyo unafurahi kuniharibia. Unachekelea kuniharibia mimi. Yaani hapo ulipo roho yako haipumui mpaka utakaponiona nimefeli maisha yangu, si ndio? Una enjoy. Leo unaanza kunisimanga, nini shida?
Briama, mimi sikusimangi. Naongea kile ambacho mimi najisikia. Yaani mambo yako wewe ya kuigiza, sijui kushoot, sijui kufanyaje, na mimi ni vitu viwili tofauti. Na leo ndo hatima yako wewe imefika. Yaani leo unaondoka hapa kwangu, sikuhitaji. Hapa ndani kwangu leo utaondoka. Utajua wewe sasa utaenda kuishi wapi. Ila hapa kwangu mimi utaondoka. Wewe unajitia mwendawazimu wewe. Asa mimi umekutana na mwendawazimu mwenzio.
Sasa kuondoka kwani imefikia wapi? Aya, unataka niondoke sasa hivi naenda wapi?
Nimeshakwambia. Yaani leo hapa unaondoka. Usiniletee ujinga kabisa. Nitakunyoosha wewe. Shenzi kabisa wewe.
Wote naongea kitu kimoja, unaniletea wewe si ndio? Tena fanya uondoke nyumbani kwangu. Potea hapa kwangu, sikutaki kukuona. Umenisikia eh? Hivi unanisikia ninavyokuambia?
Sasa dada, ukinifukuza nitaenda wapi mimi?
Unaenda wapi? Unaniuliza mimi swali unaenda wapi?
Nione basi huruma. Nisamehe basi. Ila naomba usinifukuze saa hizi.
Briama, nimekwambia nyanyuka ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu Briama, nimesema ondoka. Toka nimekwambia. Hivyo ni toka. Toka Briama, toka, toka nyumbani kwangu. Toka. Je, ni kweli? Wewe mtu gani unataka uambiwe kila siku neno moja? Pumbavu.
Kila nyumba ina historia, kila familia ina siri, lakini siku moja ukweli lazima utoke. Mlango ukifunguka, kila kitu kitaonekana. Baada ya wazazi kuondoka, tulibaki na nyumba yao. Urithi ukawa mwanzo wa matumaini.